Wa Tachi, moja kati ya mastaa ambao pia wapo hapa ni pamoja na Ben Pize, Ben Pol.
Yeah.
Inakuwaje bro?
Poa, mambo vipi my brother?
Uko fresh eh?
Poa sana kaka.
Long time no see.
Kwa kweli long time kaka, heka heka ni nyingi, safari za ndani na nje, tunashukuru Mungu lakini.
Okay.
Yeah.
Sawa, mara mwisho tunakumbuka tulikuwa tulikutana kwenye uzinduzi wa albamu yako, si ndio?
Yeah, Dodoma.
Okay, so far albamu yako inafanyaje sasa hivi?
Yeah. Nashukuru Mungu inafanya vizuri sana. Wiki ya kwanza tu ilikuwa na sales nyingi, streams nyingi, lakini vile vile pia nyimbo zinaanza kujichanua zenyewe. Unakuta wimbo kama ule nimefanya na Fina, una TikTok challenge za TikTok nyingi sana. Sijaanza kutoa rasmi, lakini watu wameanza kugawana nyimbo zao, kwa hiyo ni ishara nzuri.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na ukaribu wako na Touch. By the way, leo umekuja kumsupport mshikaji wako Mr. T Touch na tuko hapa tunasubiri baadhi ya washikaji zenu pia wakina Darasa na nini. Tuambie kuhusiana na washikaji wako na Mr. T Touch.
Mr. T-Touch ni mtu ambaye tunafahamiana muda mrefu kidogo, japo hatuna project za solo solo nyingi, lakini nimeenda pale kwa kazi nyingi. Nimeenda pale kwa kuna kazi nyingine za mashirika, kuna kazi tumefanya UNFPA, lakini pia vile vile ni mtu ambaye ni rahisi sana kufanya naye kazi. Project zetu na Darasa nyingi tunafanya pale, mixing, mastering. Umeona album yangu ya Flamingo amemix nyimbo kama tatu hivi, mixing na mastering, pia vocals za nyimbo ambazo nashirikishwa nyingi tunafanya pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuko karibu sana na ni mtu ambaye kweli namheshimu sana.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka last time producers kama hawa, mfano kama mtu kama P-Funk. P-Funk alikuwa anaandaa matamasha kama haya.
Yeah.
Lakini pia this time around tumemuona Mr. T Touch amekuja na kitu kama hiki.
Yeah.
Maproducer wamekuwa wagumu sana kuandaa na kuwakusanya wasanii pamoja kama hivi. Urahisi tatizo huwa ni nini?
Kwanza naweza nikasema ni mahusiano. Unajua Touch, naweza kusema Touch ameleta karibia hata robo tatu ya kiwanda chote cha muziki kiko hapa kwa sababu ya mahusiano.
Okay.
Sasa namna ambavyo tunaishi naye Touch, mtu unaona kabisa kwamba lazima ufike, yani unaona kabisa kwamba hii lazima nifike, hii ni shughuli ya nyumbani. Kwa hiyo lakini labda wengine mahusiano kidogo yanakuwa sio mazuri na wasanii, aidha wanakuwa labda wako na misimamo mikali sana, unaona. Kwa hiyo na wanasahau kwamba vitu tunategemeana, unajua. Kwa hiyo nadhani mahusiano, mtu ana mashaka labda hajawatreat wasanii vizuri, kwa hiyo anajua akiandaa kitu kama hichi watu hawatakuja kwa sababu ya namna yeye anavyowatreat watu au namna ambavyo anaendesha biashara yake na mahusiano yake na wasanii.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri tukikaza kwenye mahusiano mazuri, hivi vitu vinakuwa rahisi sana kufanya.
Ben Pol, sasa hivi umestick sana kwenye kazi kuliko showbiz. Uliwahi kufanya mara kadhaa and then sasa hivi umeamua kurudi kwenye muziki sana. Nataka uniambie, una experience support kubwa kutoka kwa mashabiki kipindi ambacho umeamua kuwapa kazi peke yake, au kazi na showbiz ilikuwa support kubwa kuliko ya sasa hivi?
Mimi kusema kweli sijawahi kupanga kwamba bana sasa nataka nifanye showbiz, sijawahi kupanga. Nimekuwa naishi maisha yangu kadri ninavyojisikia, unaona. Unaweza ukaamka kweli ukajisikia kumposti mpenzi wako au uko safari na mpenzi wako ukapost. Ni mapenzi yako tu ya moyoni. Sio kwamba hii bwana ndo nataka hii ka trend au nataka hii nisaidie kitu fulani. Hapana. Kwa hiyo inatokea tu kitu kinakuwa imeenda viral, unaona. Lakini kwa sasa hivi hapa katikati nimekuwa siko kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimekuwa tu naishi hivyo hivyo maisha yangu ya kawaida, umeona. Lakini sio kitu nachokipanga kwamba sasa napanga sasa nafanya showbiz. Lakini muziki ni kitu ambacho nimesema kama hii ni lifestyle, sio tu kipaji au kazi. It's my lifestyle. Nitarekodi kila mara, nitatoa muziki, nitashare, nitaperform, lakini mengineyo ni siku hiyo nilivyoamka. Yeah.
Na sasa hivi tu kutambue kama Bernard au Benhard, kwa maana ya ni Mkristo au Muislamu?
Hiyo iko complicated, lakini najua tu kwamba kuna nguvu kubwa sana ambayo iko juu yetu wote sisi. Hiyo najua kabisa 100%, lakini huku chini kwenye matawi huku tutapasua vichwa.
Okay.
Okay.
Sawa, Ben, umezungumzia kuhusiana kwamba hapa karibuni, hapa katikati umekuwa hauja expose mahusiano yako kwenye mitandao, lakini moja kati ya interview ambazo pia niliziona pale Wasafi ulionekana na mrembo mmoja wa kizungu, lakini katika pita pita zangu na mimi nimemuona hapa hapa amepotea ghafla.
Yeah.
Ndio uliulizwa by the way kuhusiana na huyu mrembo. Ndio huyu huyu shemeji yetu ambaye pia ulisema bana, itakapofika time mimi nitasema kwamba huyu ndio shemeji yenu.
Sasa hivi niko kwenye mahusiano kweli, niko kwenye mahusiano na girlfriend. Nafikiri tutamtambulisha vizuri baadaye, lakini niko kwenye mahusiano. Yaani naomba niseme niko kwenye mahusiano. Sababu kwanza nimeambiwa lazima niseme. Lakini nafikiri tutakapofika kwamba sasa watu wamuone watamuona, lakini niko kwenye mahusiano.
Okay, hongera sana.
Shukrani.
Na ni muda mrefu sana kwa sababu kama ni miaka kadhaa hivi Beni leo haukuwahi kuzungumza kitu kama hiki.
Yeah, ni kweli.
Ni ulikuwa unajitafakari kwamba bana, sasa hivi acha nitulie, ni relax, kichwa changu kitulie. Sasa hivi ndo muda umefika.
Yeah, sasa hivi ndo muda umefika, niko kwenye mahusiano kweli yani.
Okay.
Yeah, niko kwenye mahusiano.
So tutarajie pia ndoa, sio?
Inawezekana kwa sababu inawezekana kwa sasa hivi inaweza kuwa mapema sana kuwaza hivyo, lakini inawezekana.
Okay.
Ni kitu itakuwa jambo la heri. Yeah.
Basi acha tusubirie kadi.
Kabisa tusubirie kadi jamani. Sasa lakini swala litakuja masuala ya visa. Mtapata.
Ah, kumbe ni mzungu kweli eh?
Tumevuka boda kidogo, sio?
Tumevuka boda ya.
Okay.
Ni safari zile zile za nje ndo zimeleta matunda haya.
Hapana, nadhani ni siwezi jua ni nini hasa, lakini nachojua tu ni kwamba ulimwengu umeniletea nachostahili.
Kwani meeting point ilikuwa wapi?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Alikuwa amekuja kwenye shughuli zake za kidiplomasia and then tukakutana.
Tunaweza kumsalimia?
Sidhani, labda nimuulize mwenye kama ataridhia.
Muulize basi, sio mbaya.
Baby. Mimi mabibi na mabwana, mimi nafikiri hili ni swala la siku nyingine.
Amesemaje?
Asanteni sana.
Amegoma?
Hapana, hajagoma, lakini
Basi hata basi asalimie.
Asalimie tu watu tumuone sura.
Aseme hi.
sikumuandaa kwa kweli.
Ah, yeye tunamuona tu sura.
Anasema tu hi.
Sikumuandaa. Siku nyingine.
Kidogo tu Beni.
Siku nyingine.
Hi. Ah, Beni wewe, Beni usitufanyie hivyo Beni.
Asanteni sana, nawapenda sana, nawapenda sana. Kama mna passport itakuwa jambo la heri.
Mimi ninayo Ben.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Kwa Tachi, moja kati ya mastaa ambao pia wapo hapa ni pamoja na Ben Pize, Ben Pol.
Yeah.
Inakuwaje bro?
Poa, mambo vipi my brother?
Uko fresh eh?
Poa sana kaka.
Long time no see.
Kwa kweli long time kaka, heka heka ni nyingi, safari za ndani na nje, tunashukuru Mungu lakini.
Okay.
Yeah.
Sawa, mara mwisho tunakumbuka tulikutana kwenye uzinduzi wa albamu yako, si ndio?
Yeah, Dodoma.
Okay. So far albamu yako inafanyaje sasa hivi?
Yeah. Nashukuru Mungu inafanya vizuri sana. Wiki ya kwanza tu ilikuwa na sales nyingi, streams nyingi, lakini vile vile pia nyimbo zinaanza kujichanua zenyewe. Unakuta wimbo kama ule nimefanya na Fina, una TikTok challenge za TikTok nyingi sana. Sijaanza kutoa rasmi, lakini.